Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umejiwekea malengo ya kukusanya chupa za damu zaidi ya 300,000 kwa mwaka huu ili kuepuka upungufu wa damu katika hospitali zake zilizopo katika kanda hiyo. Afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki, Bi Fatma Mjungu, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa tamasha la siku tatu la uchangiaji damu katika jiji la Dar es Salaam.
Mwamko wa wananchi nadhani kwamba bado wanaendelea kuelimika. Wale ambao bado hawajaona umuhimu, ningependa kuwaomba waone umuhimu wa kuchangia damu bila kuwa na wanandugu. Wasisubiri mpaka mtu auguliwe ndipo apange kwenda kuchangia damu.
Kwa upande wake, mratibu wa tamasha hilo ameeleza sababu ambazo zinamfanya kila mwaka kudhamini tamasha la uchangishaji damu ambalo amesema limekuwa na manufaa kwa jamii.
Mwaka 2015 mimi binafsi nilipata uzoefu wa umuhimu wa kuchangia damu baada ya ndugu yangu kupata ajali ya barabarani, na tulipomfikisha hospitali ya taifa ya Muhimbili alichangiwa damu ambayo hatukuitoa sisi ndugu, ilitoka kwa watu ambao sisi hatuwafahamu. Ule uzoefu wa umuhimu wa kuwepo kwa damu ulinifanya mimi nianze kuhamasisha wenzangu tuweze kuhakikisha kwamba damu inakuwepo kwenye hospitali zetu.
Nilikuwa napita tu, mwanangu akaniambia, mama, pale wanachangia damu, basi nikavutiwa kuja kuchangia damu kwa sababu kuna watoto, kuna wazee, kuna wamama pia, na kuna watu ambao hawajiwezi, wanahitaji msaada wa damu lakini wanakuwa hawana. Sasa ni vema nikatoa damu ikamchangia yoyote yule.